Ila tumeonyesha ubunifu kwamba unaweza ukatengeneza tangazo. Unaweza ukatengeneza tangazo la kitu chochote kwa kutumia kamera yako au kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo endelea kufuatilia RUMAFRICA, utajifunza vitu vingi sana na hama ujanja jinsi ya kutengeneza ubunifu. Tutakuwa na vitu vingi ambavyo tutakuwa tunakuonyesha ubunifu, na hivi naweza kukusaidia wewe katika kufanya matangazo. Unaweza ukafanya matangazo amazing sana. Unaweza ukatangaza gari la mtu, unaweza ukatangaza kwa kupitia hizi animation. Kwa leo tulikuwa tunaonyesha jinsi ya kuonyesha mazingira, utunzaji wa mazingira, jinsi ya kutunza mazingira kwamba yanahitaji maji, yanahitaji usafi, usafishe eneo. Kwa leo ndio kitu ambacho nilitaka ujifunze kupitia RUMAFRICA, kutunza mazingira. Mimea inahitaji maji, maua yako ili yachanue yastawi yanahitaji maji. Ndio kitu ambacho nilikuwa naonyesha leo, ni utunzaji wa mazingira na kuboresha bustani yako ambayo iko hapo nyumbani. Lakini mazingira ambayo tumetumia kufanya ubunifu huu, hakuna mvua inaonyesha. Na ukitaka kujua zaidi wasiliana na RUMAFRICA kwa 0715 85 15 23. Tutakufundisha vitu vingi na wewe utakuwa mbunifu na utatoka kimaisha. Mungu akubariki sana na karibu RUMAFRICA. Kota majani na kuyarusha kwenye mti juu, kutoka juu yashuke chini. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kwamba unaokota majani yako. Kwa haya ndo yale maji yetu. Kwa haya maji tunatumia kwa ajili ya kuonyesha kwamba mvua inanyesha. Kwa kinachofanya ni kunyunyiza hivi. Unaona? Yeah. So how people create hii tunaita kama ni mvua. Yep. Kwa step inayofuata nataka nikuonyeshe kwamba baada ya kufanya hivi tunataka kuonyesha kwamba mti unashusha majani. Sasa majani yanadondoka kutoka kwenye mti yanashukia kwenye hili ua, yanadondokea kwenye hili ua. Kwa huu ni mti wetu ambao tunataka tuutumie kuonyesha majani yanatoka kwenye mti yanashuka kwenye hili ua ambalo linaonekana hapa. Okay, boom. Kwa stage inayofuata ni kuonyesha maji yanatoka kwenye mti. Maji yanatiririka, baadhi ya maji yanatiririka kutoka kwenye mti yanashuka, kuonyesha ile mvua. Kuonyesha ile mvua, maji yanatiririka kutoka kwenye mti. Okay. Kwa tunafanyeje hapa? Lazima tulowanishe kwanza haya yaonekane nayo mvua ilikuwa inanyesha, imelowana. Kwa hiyo sehemu inayofuata ni kuonyesha wingi wa maji au kuonyesha kwamba mvua nyingi inanyesha wakati ni nchi kavu kabisa, hakuna mvua inaonyesha kama unavyoona. Kwa hiyo zoezi linalofuata unanyunyizia hivi maji. Yes. Na kwa unavyonyunyizia maji ndio inaonyesha hivyo. Yes, na hapa tunaonyesha jinsi kwamba kuna mtu amekaa somewhere na mvua inamnyeshea na yuko somewhere, hana sehemu ya kujificha, amekaa tu eneo mvua inamnyeshea. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kwamba tunatengeneza mvua, kwamba hii mvua sasa inanyesha, na inavyonyesha tunaonyesha uhalisia kwamba bati zinanyeshewa na mvua na maji yanatelemka. Bati zinanyeshewa na mvua na maji yanatelemka. Lakini hili ni jinsi ya kutengeneza tangazo. Kwa unaweza ukatengeneza tangazo, ukatengeneza vitu vingine ukavicreate mwenyewe. Hali ya hewa ni Hakuna mvua wala hakuna nini, lakini tunatengeneza mvua artificial kwa ajili ya kutengeneza tangazo. Hivi ndivyo jinsi tulivyofanya. Kwa siku ya leo nilikuwa nakuonyesha kwamba unaweza ukatengeneza tangazo la kitu chochote kwa kutumia kamera yako au kwa kutumia simu yako. Na ukitaka kujua zaidi wasiliana na RumaFrica kwa 0715 85 15 23. Tutakufundisha vitu vingi na wewe utakuwa mbunifu na utatoka kimaisha. Mungu akubariki sana na karibu RumaFrica.